One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes. Bwana DJ Mike Goges sikosei, kazi yangu ni mwendo wa kusukuma gurudumu. Nyuma ya kamera ni director Sake. Kama huja subscribe channel yangu, fanya kusubscribe, kuna comment utakomentisha zaidi. Hapa niko na Danny Brown anakuja kupiga naye mastori kama na hivyo. Na leo bwana, tulikuwa kwenye mizunguko yetu, tumefanikiwa kukutanisha na Danny Brown na tutakwenda kupiga naye mastori kidogo. Bwana, tuna uzinduzi One Day Yes tarehe 1 mwezi wa 11 2025. Karibu sana aliko zipo ready. Niko na brother kwenda kupiga naye mastori bwana. Brother, mambo vipi?
Sana kwaje?
Safi sana kama kawa.
Kama kawaida.
Unasemaje kaka?
Tunamshukuru Mungu tuko poa mzee wangu.
Umepoa kaka?
Tutafanyaje, ndio maisha ndio yanavyosema hivyo.
Labda kazi zako zinaendaje mpaka sasa?
Kikweli kazi zangu mpaka sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu hatua ndo zimeanza.
Yeah. Ndio zimeanza.
Hatua ndo zimeanza na watu wamenielewa kwamba kipindi chote hichi mimi ndo mwaka sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nipo kimya ni kutokana na matatizo fulani ambayo yalikuwepo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi ndo hatua moja moja imeanza.
Yeah.
Nashukuru mambo yataenda fresh.
Yes. Na sasa bwana, tunaendelea bado tuko pale pale, na labda tutegemee hizi ngoma ambazo unakwenda kuziachia hivi soon, labda itakuwa kama ambayo umeitoa awali au vipi?
No, nyimbo tunabadili ladha.
Yeah.
Tunabadili ladha sababu sisi tunajua mashabiki wanapenda vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hivyo sisi tunacheza na akili za mashabiki, tunajua kwa wakati huu tunatakiwa tufanye kitu gani ambacho wao watapenda.
Yes.
Hivyo nafikiri kwamba nyimbo ya kwanza tuliachia ilikuwa ni ya kawaida, lakini pia walienjoy.
Yeah.
Na nafikiri pia itakuwa ni nyimbo nyingine kali na nahisi kwamba wataenjoy hivyo hivyo.
Kwa ni ngoma yako peke yako ama kuna mtu mwingine ndani?
Hamna, nimeshirikiana mimi na ndugu yangu msanii mwenzangu Joelis.
Joelis.
Joelis, yeah.
Ambao umeshirikiana naye.
Tumeshirikiana naye mzee wangu.
Yes. Na unaweza ukawapatia mashabiki zako kidogo wakaisikia, maana siku nyingi sana.
Lakini haijatoka.
Japo haijatoka sisoni tu inatoka ile watu wabakie na ile hamu ya kutaka kuisikia zaidi.
Okay, sorry kwa sababu sauti yangu mimi sielewi, nimetoka kwenye mafua.
Yeah.
Inaanza. Ukisema narudi na unanikosea mai na kisha nasaka do uje kutumia nami temia, kwa nini nimekosa? Mbona unaongea sana? Nile pesa kusuka mia si nilikupatia jana, kitu kama hicho.
Si mbona unatisha sana kaka.
Kawaida mzee wangu.
Alafu tukiangalia ni nyimbo za Mambele, nyimbo kali sana hii.
Yeah, ni jambo tu la kushukuru na pia nashukuru Mungu kwa sababu sisi ni watu ambao hatulali, tunakesha usiku kucha kufuatilia mambo kibao, mambo tofauti tofauti ili tujiweke watu tofauti hivyo.
Yes. Labda idea imetoka wapi mpaka mkoona sasa tufanye hivi na tukitoa itakuwa kali?
Na kikweli idea sio kwamba tuliwaza sana, lakini tuliangalia nyimbo ambazo tushazifanya.
Yeah. Yeah.
Idea kidogo zilikuwa kama zipo, tuseme zimemechi.
Yeah.
Lakini mimi upande wangu nilikuja kufikiri kama nao tunatakiwa tubadili idea, tuna na idea kama hiyo.
Yeah. Yes.
Na nikashukuru Mungu kwa sababu tulishirikiana na mablaza wakasupport idea hiyo na tukaenda nayo fresh.
Yeah.
Yeah.
Kwa mambo sasa hivi ni mwendo wa kuchange idea.
Lazima tu change idea.
Ukiangalia ni kitu kikubwa sana.
Tunafanyaje mzee wangu?
Na labda tungetamani kujua gharama, umeanguka kwenye gharama shilingi ngapi kumaliza process zote hizo?
Kikweli gharama ni nyingi.
Yeah.
Gharama ni nyingi japokuwa nyimbo ilikuwa ni tuseme sio ya gharama. Ukisikia nyimbo sio ya gharama, lakini tulitumia gharama nyingi kwa sababu unajua sisi ni watu ambao tunajitafuta.
Yeah. Yeah.
Ili mtu ujitafute lazima utumie gharama nyingi sana.
Yeah.
Kwenye process zote za audio kama kawaida tunaelewa iko hivyo.
Yeah.
Lakini kwenye video pia gharama zilikuwa nyingi, swala la matembezi, tunaenda wapi, tunaenda wapi kuchange location zilikuwa nyingi kwa sababu tulikuwa tunatumia usafiri, tunaelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa swala la usafiri pia tunawalipa, lakini pia kulikuwa watu ambao walikuwa na sisi pamoja kutusaidia mambo fulani, au watu pia walilipwa.
Yeah.
Lakini tunaelewa pale shooter pia naye pia analipwa.
Yeah.
Iko hivyo. Kwa gharama tulidondokea hata kwenye 700 nafikiri.
Saba.
Kwa haraka haraka sijui.
Ila hela zipo kaka. Hela zipo kabisa kaka.
Hela zipo.
Ukiangalia ni hela ndefu hiyo.
Yeah, kwa mazingira haya ni hela ndefu. Hela ndefu, lakini ni lazima uzitoe kwa sababu ndio hivyo, kwanza tunajitafuta.
Yeah. Yes.
Ukubali kuachia tu, unafanyaje?
Yeah. Na labda nyuma na mziki unajibezi na kazi gani nyingine?
Nyuma na muziki, Mimi nina vitu vingi ambao muziki ndio kitu ambacho mimi huwaga, yani kinanichukuaga muda sana.
Yeah.
Mimi napenda sana, mimi nafanyaga biashara za kawaida.
Unafanya biashara.
Nafanya biashara.
Na mziki na biashara unazozifanya wewe, labda ni kazi gani ambayo unaipendeleaga zaidi?
Napenda muziki sana kuliko biashara.
Penda mziki sana. Aisee, unatisha sana. Aisee, nimeipenda hiyo. Na labda kwenye mziki wako hapo hapo bado tunazungukia kwenye masuala ya mziki zaidi. Labda kwenye uimbaji wako hapo kichoche nini, msanii gani ambao unatamani kufanya naye collab ama kufanya naye kazi?
Hapa.
Yeah.
Oh, wasanii wapo wa mimi ambao mimi natamanigi kufanya nao kazi.
Yeah.
Lakini wapo wengine nilikuwa natamani kufanya nao kazi, lakini kwa sasa hivi siwezi nikafanya nao kazi. Tuache Diki. Diki si mtu, ni mtu wangu.
Yeah.
So tofauti na Diki hapa mimi naweza nikafanya na nani kazi? Naweza nikafanya na actually Bido Bido.
Yeah. Bido Bido.
Mdogo wangu kuna vitu fulani waga namuelewa sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa labda una ushauri kidogo, kama ushauri kusikia ngoma yake fulani ukamwambia dogo kuna verse fulani ingeingia hata hivi ingekaa vizuri.
Yeah, iko hivyo. Iko hivyo nafikiri kuna time tunakutanaga hivyo, tukikutana njiani namuelekeza. Dogo hapo ungefanya hivi, ungefanya hivi.
Yes.
Lakini kuna nyimbo yake moja iliwahi kunivutia. Ya, ilinivutiaga. Yaani kuna nyimbo ukisikia ukisema ah, hii nyimbo na mimi ningepita hii.
Sasa hii ni kali.
Ingekuwa kali sana.
Angekupatia sehemu blaza pita na hii hapa.
Pita na yeye ingekuwa kali zaidi.
Na ilikuwa nyimbo gani?
Amna, ni nyimbo moja hivi alifanya na Zuu.
Yeah.
Alifanya na Zuu.
Yes, naiona hii.
Walipita vizuri.
Yeah.
Walipita vizuri. Kuna vitu fulani walivipita mimi mwenyewe nikavipenda zaidi.
Yeah.
Yeah.
Na tumeona na wewe najua hisi mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Yeah, tumshukuru Mungu tu na pia mashabiki waendelee kutuweka moyo.
Yeah.
Na hisi mambo yote yatakuwa fresh.
Yes.
Yeah, hatuwezi tukaangusha watu.
Twende sasa kwenye lifestyle yako, labda umeshaoa vipi?
Kikweli mimi sijaoa.
Yeah, bado kabisa.
Mimi nipo hivi, ubusiness mwingi sana unafanya sisi tusiwaze kwanza masuala ya kuoa.
Kazi kwanza.
Lakini tunaelewa sisi ni wanaume, kuoa ni wajibu wetu, lazima tutafanya hivyo.
Mchumba vipi?
Mchumba kikweli siwezi nikasema swala la uchumba, si unajua. Nikisema ni naye kunakuwa mambo mengi kibao.
Hamna, si unasema ni wa kwako lakini.
Mimi niseme kwamba nipo busy kwanza. Hata swala la uchumba nini wapo, lakini mimi sijajibezi sana na uchumba.
Lakini uko poa kaka, wapo. Aisee, unatisha sana. Yeah.
Kikweli siwezi nikapendelea.
Yeah.
Wapo.
Lakini unajibezi sana na.
Wao wenyewe wanaelewa maisha yangu ninavyoishi nao.
Yeah.
Kwa mimi sikuji masuala ya kuficha, mimi akiwa mmoja naambia mpo wawili, mpo watatu fresh naishi nao.
Basi neno moja kwao. Neno moja kwao.
Kikubwa tu wanivumilie.
Yeah.
Wanivumilie tu kwa hali yangu hii kwamba naishigi kama kuoa kwa sio sasa hivi, yes.
Ila kuoa sio sasa hivi sasa. Yeah.
Yeah.
Kwa kusubiri subiri.
Wanisubiri kama wakichoka basi wafanye mambo yao.
Kwa sasa kipindi cha kwa kifikia utaoa wote au vipi?
Sidhani mimi nitaoa mmoja tu.
Mmoja kati yao lakini.
Yule atakayenipendeza akienda vizuri na njia zangu basi nachukua.
Aisee, unatisha sana kaka. Basi neno moja kwa mashabiki zako na mashabiki wa One Day Yes.
Okay, mimi nianze kwa mashabiki wa One Day Yes. Niseme mzidi kusupport TV yetu hii ya One Day Yes. Lakini pia msichoke kusubscribe channel zao zote na kuendelea kuwafuatilia. Lakini pia msisahau Danny Brown niko hapa kwa sababu yenu na kuandalia vitu vikali vikali.
Yes.
Ya, msisahau madada zetu wakina Julius na Stasha pia wapo hapo.
Yeah.
Lakini pia Dick Real yupo kwa sababu ya kuendelea kusupport na kuimprove muziki wa hapa kwetu.
Yes.
Yeah.
Okay. Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwenye mic DJ kama DJ kwa Makeke, nilikuwa na Danny Brown na tumefanikiwa kupiga naye mastori, tumeongea mengi mazuri na ya kufurahisha. Bwana, kama huja subscribe channel yangu utakuwa umekosa vitu vingi sana. Nyuma kamera ni Sake. Bwana, maujuzi mengi sana. Bwana, kama huja subscribe bwana, fanya subscribe ili izidi kupata uondo. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.